Unaweza ukajiuliza kwa nini mafua umekuwa ni ugonjwa tishio na ugonjwa hatari sana kwa wafugaji. Wafugaji wengi sana wamekata tamaa sababu ya huu ugonjwa wa mafua, hasa yakiwa sugu. Manake mafua na yenyewe yana hatua mbalimbali. Kuna hatua ya mwanzo ya chafya, kuna hatua ya katikati na kuna hatua ya mwisho kabisa ambayo hapo kuku wanaweza wakapata hata upofu. Umeona? Sasa nisikilize vizuri kwenye hii video, nitakupeleka kwa nini wafugaji wengi sana wanashindwa kutibu vizuri huu ugonjwa wa mafua. Ikumbuke hapa shambani sisi pia moja kati ya magonjwa ambayo tupo nayo makini sana na naweza nikasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa ni mafua. Sasa hizi mbinu sisi tulizibaini hapo mwanzo kwamba zinaweza zikawa zinapelekea sababu ya kupata mafua mara kwa mara, hivyo tukachukua hatua. Kwa hiyo kwenye hii video ninakwenda kukuonyesha haya maeneo, yapo kama maeneo 7 hivi ambayo nitakwambia kwa nini kuku wako wanashindwa kupona mafua. Kitu cha kwanza kabisa ni kushindwa kuchukua hatua mapema. Wafugaji wengi sana mafua yakiwa yanaanza anakuwa anaona kama vile kuku wake bado anachangamka, na kweli kile kipindi kuku anakuwa bado anachangamka, wanapiga vichafya kwa mbali, na mara nyingi sana utakuta labda wanapiga chafya usiku, lakini wenyewe bado wamechangamka. Kwa hiyo unakuwa unaona kama vile wale kuku ni wazima, kumbe tayari ni wagonjwa. Unapokuja kustuka ili uanze kuwatibia ni kile kipindi ambacho unakuta kuku wanashindwa kutembea, wanabaki tu wamelala, wanashindwa kula, wamekaa kwenye kona, wamezubaa. Pale ndo unagundua kumbe ugonjwa upo serious na unakuwa umeshachelewa. Kwa hiyo ukienda hata kutafuta dawa ukiwapa, utakuwa unakutana tu na vifo na watakuwa hawaponi kwa sababu yale mafua yameshakuwa sugu. Na mafua huwa yanaanza taratibu taratibu, yani mafua yanaweza yakajitengeneza hata ndani ya wiki 2. Baada ya hapo ndio kinakuja kizaazaa ambacho mafua ya kutisha ambayo hata ukiangalia unakuta kabisa haya mafua huwezi ukayatibia. Jambo la pili, kutumia dawa bila utambuzi sahihi. Unaweza kuwa unachanganya magonjwa. Kuna magonjwa mengi sana yanafanana. Mfano, ngoja nikwambie, muda mwingine Newcastle, kideli kinakuja kama vile mafua. Kuku anasizia, anatoa kamasi, anakuwa anatoa uteute mdomoni. Unaweza ukahisi labda ni mafua. Umeona? Ukawa unamtibia mafua kumbe ni Newcastle. Au kuku anazubaa, unakuta kuku amezubaa, unahisi kabisa labda huyu atakuwa na Newcastle, atakuwa na kideli, kumbe ni mafua. Kwa hiyo ukatafuta dawa nyingine za kutibia kabla ya kutibia mafua. Mfano mwingine, kuku waga wanavimba macho, wanatoaga uchafu mweupe kwenye macho akiwa na mafua, lakini pia hizo zo dalili zinapatikana kwa kuku ambaye ana ukosefu wa vitamini. Kwa hiyo unaweza ukahisi labda huyu kuku amekosa vitamini, kumbe ni mafua, na ukawa unampa vitamini kabla ya kumpa dawa, na hivyo akashindwa kabisa kupona. Umeona? Jambo la tatu, jambo jingine ambalo ni la muhimu sana na mara nyingi sana huwa ninaongea na wafugaji ambao wapo kwenye kundi letu la ufugaji pale WhatsApp, ni kwamba usafi wa banda. Kama banda litakuwa linatoa harufu, basi ndio ni chanzo cha kwanza kabisa cha kuku kuweza kupata mafua. Unaweza ukaingia bandani wewe mwenyewe tu utakuta kwamba unapiga chafya, yani yale matandazo ya chini yamechafuka kiasi kwamba mwenyewe ukiingia mle bandani huwezi kuvumilia. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu pia kwa kuku bandani kuweza kuvumilia hiyo hali, na mara nyingi utakuta mfugaji labda kuku wake wanaumwa mafua, chanzo ni kwamba banda lilikuwa chafu, lakini ametafuta dawa, anawapa dawa, hajasafisha banda. Sasa hao kuku hawawezi wakapona mafua hata mara moja. Kitu cha kwanza, safisha banda. Ukimaliza kusafisha banda, watafutie dawa, hao kuku watapona ndani ya muda mfupi sana. Kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea ukashindwa kabisa kuwatibu kuku wako mafua ni msongamano bandani. Jamani, kwa mfano unayaona ya mabanda yetu, yani ukitaka kujua kwamba mafua ni ugonjwa hatari, unaweza ukaona nguvu kubwa ambazo tumewekeza kwenye mabanda yetu kwa ajili ya kudhibiti huu ugonjwa wa mafua. Unaona hayo madirisha yalivyo mapana, yote hiyo ni kufanya kwamba hewa iwe inaingia ya kutosha bandani. Haya, uje ulione hili banda. Hili banda lina uwezo wa kubeba broiler 600.
Hili banda ambalo unaliona hapa limeanzia kule kule juu mpaka huu upande wa pili huku chini huku, lakini humu tunaweka broiler 400. Yote hii ni kwa ajili ya kukinga na kuzuia mafua, tusiweze kupata mafua, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba mafua ni ugonjwa hatari. Kwa hiyo usije ukawalundika kuku wako wengi bandani, na unapoweka kuku wakiwaga wadogo, kwa kawaida kuku wanaonyeshaga kama vile banda bado lina nafasi, lakini wanavyozidi kukua ndivyo ambavyo wanazidi kuhitaji eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye usiwabananishe kuku. Unaweza ukawa unawatibia kuku wako hawaponi, unatibia hawaponi, kumbe ni kwamba wamebanana sana. Yaani ni sawasawa unazima moto unawasha moto, unazima unawasha. Kwa hiyo yani unawatibia lakini bado wanakuwa wanapata hayo mafua. Bwana, Waswahili huwa wanasema kwamba ni heri kinga kuliko tiba. Sisi hapa shambani pia tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye kuwakinga kuku wetu mafua. Unaona huu mchanganyo ambao unauona hapa, huu mchanganyo ni maalum, ni kinga ya mafua, na tunajitahidi kwa wiki walau mara tatu mara nne tunawapa hii juisi ya mchanganyo ambao unauona hapa. Umeona? Yote hii ni kwa kinga kuku ili wasiweze kupata mafua kiurahisi, lakini pia tunakinga magonjwa mengine kama vile ya kideri, magonjwa yote hatari sisi tunayakinga. Ukijiunga na kundi letu utapata elimu ya undani kabisa namna ambavyo sisi tunaliendesha hili shamba. Kujiunga ni shilingi 8,000. Ada hii ni ya muda wa miezi miwili. Narudia tena, utapata uzoefu wa ajabu, hujawahi pata sehemu yoyote uzoefu kama ambao tunao sisi. Lakini pia tunavyo hivi vitabu. Unaweza ukaona hapo tunavyo hivyo vitabu ambavyo ni bora sana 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 kuwahi kutokea kwenye ufugaji. Kama una changamoto yoyote ile, basi ni muhimu sana ukapata hivi vitabu. Vitakusaidia sana ndugu yangu, niamini mimi. Hivi vitabu vimewasaidia wafugaji wengi sana. Ukituambia wewe unafuga kuku aina gani, basi tunakutumia hivyo vitabu. Gharama yake ni shilingi 10,000. Tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp, lakini kama upo nje ndugu yetu unatumia dola, basi kitabu kimoja ni $5. Kwa hiyo ukiwasiliana na sisi tutakutumia hichi kitabu. Hivi vitabu ni soft copy, tumerahisisha hivi, inakuwa ni rahisi sana kuweza kukutumia. Muda huo ukilipia tu unatumiwa hichi kitabu, haichukui hata muda kidogo. Kwa hiyo wasiliana na sisi pale WhatsApp au unaweza kutupigia namba ya simu ambayo unaiona hapo. Sasa ni kitu kingine ambacho ninataka nikuelekeze wewe mdau. Hii ni hasa kwa wale ambao wanatufuatilia. Wengi wanakuwa hawazielewi dawa ambazo tunasema hapa. Akisikia hii dawa inatibu mafua, anaenda anakimbia kwenda kutengeneza. Akisikia kesho kutwa dawa nyingine tena inatibu mafua, anakimbia anaenda kutengeneza. Mwisho wa siku inashindwa kumsaidia. Hii tunasema kwamba kuchanganya dawa kiholela. Yaani mara umetumia dawa ya dukani, mara umetumia dawa ya mafua, unachanganya kuku. Yaani inatakiwa utumie dawa moja kama ya mafua moja siku 3 hadi 5, ukishindwa ndio uje utumie nyingine. Sasa leo umetumia hii, kila dawa ina mfumo wake wa kutibu, ina namna ambavyo inatibu. Kwa hiyo tumia dawa moja kwa muda fulani, ukishamaliza kuitumia hiyo dawa, kama haijaleta matokeo ndipo ubadilishe tena. Fuata maelekezo ya kitaalam kabisa. Kwa mfano sisi KingoFarm tunawahudumia sana watu ambao wapo kwenye group. Kwa hiyo jiunge na group letu ili uwe unapata maelekezo ya karibu ya namna ya kutumia dawa. Naweza nikaelekeza hapa dawa ukaenda ukaitumia na kuku wako wasipone, lakini mtu ambaye yupo kwenye group nikimwelekeza dawa hiyo hiyo akaitumia na kuku wake wakapona. Kila dawa inakuwa na maelekezo. Ndio maana hata ukienda hospitali au duka la madawa lazima wakupe maelekezo ya hiyo dawa ya namna ya kuitumia. Kitu kingine ambacho ni tatizo kubwa sana ni kutokuzingatia mzunguko wa hewa bandani. Jamani, hichi kitu nimeongea sana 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 sana. Wengi sana ukiwaonyesha mabanda, kwa mfano sisi tulivyoacha hivi huo uwazi mkubwa hapo mbele, wengi wanaona kama vile mabanda yamekosewa kujengwa, lakini hiyo yote ni mzunguko wa hewa ili kuweza kudhibiti mafua, ili kuku wako wasipate mafua. Muhimu sana, hichi kitu ni muhimu sana.